Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Asanteni sana ndugu waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali mliofika muda huu. Kwanza niwashukuru kwa kuitikia wito huu kwa ajili ya kuhabarisha umma wa Tanzania, lakini kwa ajili ya kuhabarisha dunia kwa ujumla. Kama tunavyofahamu kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa ambapo nyakati zote siasa za chama hiki zimekuwa zikifuatiliwa kama chama kiongozi Afrika, lakini na duniani kwa ujumla. Lakini niwashukuru Watanzania popote pale walipo ambao muda huu wanatufuatilia kutoka hapa Dodoma, ukumbi wa Jakaya Kikwete, ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete unaomilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Niko hapa kwa ajili ya kuhabarisha umma juu ya kile ambacho kimejiri baada ya vikao ambavyo tulivitangaza siku chache zilizopita. Kama mnavyofahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kwa takriban wiki mbili sasa tuko kwenye maandalizi ya mkutano mkuu maalum wa CCM ambao unatazamiwa kufanyika kesho Ijumaa tarehe 1 Aprili 2022. Kwa hiyo kabla ya mkutano mkuu kumetanguliwa na vikao vya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambacho kilitanguliwa na kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambavyo vyote vimefanyika leo tarehe 31 mwezi wa 4 mwaka 2022 katika ukumbi wa mikutano almaarufu White House pale makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Mambo makubwa na ya msingi ambayo tungependa kuhabarisha umma ni kwamba pamoja na mambo mengine, leo tarehe 31 Machi 2022 Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imepokea na kupitisha azimio la kuitishwa kwa mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa. Halmashauri Kuu imepokea azimio hilo kwa mujibu wa ibara ya 99 kifungu kidogo cha 3 na kifungu kidogo cha 4 cha katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022, ambapo naomba ninukuu kilichozungumzwa katika vifungu hivyo vya katiba. Kifungu namba 3 kimesema mkutano mkuu wa CCM Taifa utafanya mikutano yake ya kawaida mara tatu katika kipindi cha miaka 5. Mikutano miwili kati ya hiyo itakuwa ni ya uchaguzi na mmoja utakuwa wa kazi. Kalenda ya vikao vya chama itaonyesha ni lini mikutano hiyo mitatu itafanyika, lakini mkutano usio wa kawaida unaweza kufanyika wakati wowote ukiitishwa na mwenyekiti wa CCM au theluthi mbili ya wajumbe wote wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ibara ya 4 naomba ninukuu ya kwa nini wajumbe wa halmashauri kuu wamepitisha azimio la kuitishwa kwa mkutano mkuu. Kifungu cha 4 kidogo kinasema kwamba taarifa ya kukutana mkutano mkuu wa CCM Taifa ni lazima itolewe chini ya miezi mitatu kabla ya tarehe ya kukutana, lakini inaweza kutolewa taarifa ya muda mfupi zaidi ya huo ikiwa unafanyika mkutano usiokuwa wa kawaida. Kwa hiyo hivi ndio vifungu ambavyo vimetoa mamlaka na nguvu kwa halmashauri kuu ya taifa kutoka na azimio la kuita mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi. Kwa mnasaba huo niseme tu kwamba mkutano mkuu maalum unaoitwa kesho umekidhi vigezo vyote vya kikatiba. Na kwenye hili niseme kwamba maandalizi ya mkutano mkuu kama ambavyo mmeona wote yamekamilika. Na leo asubuhi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan alitembelea ukumbi huu ambao tunafanyia kikao hiki muda huu, alitembelea kuona maandalizi ya mwisho kabisa kuelekea mkutano mkuu maalum, na ndugu Samia Suluhu Hassan ameridhishwa kwa asilimia 99 na hali ya maandalizi yaliyofikiwa, na tuna imani kwamba hadi kufikia kesho maandalizi haya yatakuwa yamekamilika kwa 100%. Nichukue fursa hii kwa niaba ya mwenyekiti kuwakaribisha wajumbe wote wa mkutano mkuu wa CCM Taifa hapa Dodoma. Mambo yote yamekaa vizuri, taratibu zao zimekaa vizuri, lakini hata mpangilio tokea wanaingia mpaka wanashiriki mkutano mpaka mkutano huu unamalizika yameratibiwa vyema chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hilo ilikuwa ni eneo moja la kuwahabarisha juu ya maandalizi ya mkutano maalum ambao utafanyika hapo kesho. Eneo la pili ni kwamba Halmashauri Kuu ya CCM Taifa leo tarehe 31 Machi 2022 imepokea barua rasmi ya kung'atuka kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara Philip Japhet Mangula, ambayo amemwandikia mwenyekiti na mwenyekiti ameiwasilisha mbele ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kwa ajili ya kukidhi matakwa ya kikanuni, lakini kwa ajili ya kukidhi matakwa ya kikatiba. Ndugu Philip Japhet Mangula amefikia uamuzi huo ili kukidhi ibara ya katiba ama kukidhi matakwa ya kikatiba ibara ya 19 kifungu kidogo E ya katiba CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022 pamoja na kanuni ya 116 kifungu kidogo D ya kanuni ya uchaguzi ya CCM toleo la mwaka 2017. Kwa hiyo kwa vifungu hivyo nilivyovitamka, baada ya kupokelewa kwa barua hiyo na kuridhiwa na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara imetangazwa kuwa wazi. Na katika kukidhi matakwa ya kanuni ibara ya 105, ibara ya 106 za kanuni ya uchaguzi toleo la mwaka 2017, lakini katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 100 kifungu kidogo cha 5 kifungu kidogo A na ibara ya 114 kifungu kidogo cha kwanza cha katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2020, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi atachaguliwa na mkutano mkuu wa taifa. Kwa hiyo katika kukidhi matakwa hayo ya kikatiba, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa baada ya kupokea ombi hilo la kung'atuka kwa mzee Mangula, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wamefanya uteuzi wa mwanachama wa CCM ambaye atapelekwa kwenye mkutano mkuu kwa ajili ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Hayo yamefanyika ili kukidhi matakwa ya katiba ibara ya 102 kifungu kidogo cha 12 kifungu kidogo A ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2020 pamoja na kanuni ya 106 ya uchaguzi toleo la mwaka 2017. Kwa hiyo kwa mnasaba huo na kwa kukidhi matakwa ya vifungu hivi, Halmashauri Kuu ya Taifa ndiyo yenye jukumu la kufanya uteuzi wa mwisho la jina moja la mgombea wa nafasi ya makamu wa mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa imepitisha na kumpendekeza ama kumteua, maana kamati kuu ilipendekeza kwa Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwa hiyo Halmashauri Kuu ya Taifa imefanya uteuzi ndugu Abdulrahman Omar Kinana, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, ateuliwe ama ameteuliwa kuwa mgombea wa nafasi ya makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, na uchaguzi wake utafanyika kesho kupitia mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi. Nichukue fursa hii kama ambavyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan amefanya kwenye Halmashauri Kuu ya Taifa, kumshukuru kwa dhati ndugu Philip Japhet Mangula kwa utumishi wake uliotukuka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu Mangula amefanya kazi ya kuwa makamu mwenyekiti tangia mwaka 2012 hadi mwaka 2022, ambapo kwa hiari yake leo hii ameamua kung'atuka ili kupisha ama kutoa nafasi kwa mwanachama mwingine wa CCM ambaye atapokea kijiti hicho na kukiweza kukikimbiza kwa minajili ya kuimarisha na kusogeza mbele chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo wakati mzee Mangula leo anang'atuka, ninayo furaha kuwatangazia rasmi kwamba mzee wetu leo tarehe 31 Machi 2022 pia ni siku yake ya kuzaliwa. Ametimiza miaka 81 ya kuzaliwa, na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wamemtakia heri na baraka, lakini wamemtakia maisha marefu na wamemkabidhi keki maalum ya shukurani katika kipindi hiki cha miaka 81 ya kuwepo duniani, na katika sehemu hiyo ya maisha yake namna ambavyo amejitolea kukijenga na kukipigania Chama cha Mapinduzi. Huu ndio umoja wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini eneo la tatu, ninayo furaha kuhabarisha umma kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi iliyofanyika leo chini ya mwenyekiti wake ndugu Samia Suluhu Hassan, pia pamoja na mambo mengine, kukidhi matakwa ya kikatiba ibara ya 102 kifungu kidogo cha 8 kazi za Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Kazi moja wapo kubwa na ya msingi ya Halmashauri Kuu ya Taifa ni kufuatilia mienendo pamoja na taratibu za wanachama wake. Mtakumbuka kwamba ndugu Bernard Camillus Membe alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na baadaye baada ya yale yaliyotokea, ndugu Membe alifutiwa ama aliondoshwa katika Chama cha Mapinduzi. Lakini yuko ndugu mwingine anaitwa ndugu Abdallah Maulid Diwani kutokea kule Zanzibar, aliwahi kuwa mwakilishi wa jimbo la Jang'ombe, naye katika kipindi cha mwaka 2018 halikadhalika alifutiwa ama aliondolewa uwanachama wake wa Chama cha Mapinduzi. Ninayo furaha kujulisha umma kwamba Halmashauri Taifa ya Chama cha Mapinduzi leo tarehe 31 mwezi wa 3 2022 katika kukidhi matakwa ya katiba niliyoyasema kifungu cha 102 kifungu kidogo cha 8 imewasamehe na imewarudishia wanachama wao. Hivyo kuanzia leo ndugu Bernard Camillus Membe na ndugu Abdallah Maulid Diwani ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na taratibu nyingine za kuwapatia kadi zao za wanachama zitafanyika katika maeneo yao kama ambavyo katiba yetu imeelekeza. Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, mwisho tuwashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa ushirikiano kwa Chama cha Mapinduzi, lakini tuwashukuru kwa namna ambavyo tumekuwa pamoja nyakati zote. Tuendelee kuwahimiza kwamba Chama cha Mapinduzi kina jukumu moja la msingi, kuhakikisha kwamba nchi hii inabaki kuwa salama, lakini nchi hii inaendelea kuwa na umoja na mshikamano kama ambavyo tuliahidi katika mkataba wetu na Watanzania 2025, 2020, 2025. Na tumshukuru Mungu, kazi hiyo ya kusimamia amani, umoja na mshikamano wa taifa inafanywa vizuri chini ya Jemedari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Kazi inakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa niaba ya chama tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia, lakini vile vile tumshukuru Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa namna ambavyo na yeye anatekeleza vyema maelekezo na miongozo ya Chama cha Mapinduzi, hasa kupitia ilani ya chama ya 2025.
Wote ni mashahidi, kule Zanzibar kuna kazi kubwa ambayo inafanyika ya kujenga Zanzibar ya uchumi wa buluu. Ni imani yetu kwamba kupitia kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan lakini na Dr. Hussein Mwinyi kazi itakwenda vizuri na tutakwenda 2025 Chama cha Mapinduzi kikiwa na mafanikio makubwa. Nawashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu kibariki Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Kuna swali lolote? Hakuna. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. La upendeleo. Ehe, leta swala la upendeleo. Wenzio aliniambia hakuna maswali, wewe unalo, leta. Naam. Asante. Ni swali zuri kabisa. Ni kweli Mheshimiwa Bernard Camillus Membe na ndugu Abdallah Diwani wameandika kuomba radhi zaidi ya mara tatu ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kwa nyakati tofauti walikuwa wakiomba kutaka kuonana na viongozi wa chama ili kusudi kuelezea hisia zao, lakini kuelezea utayari wao wa kurudi kuja kuungana na wanachama na Watanzania wenzao ambao wote wana mapenzi mema ya nchi hii. Kwa hiyo baada ya maombi hayo ambayo yamefanyika kwa zaidi ya mara tatu, hatimaye leo kwa mujibu wa katiba ya chama, ibara hiyo niliyoitaja, ibara ya 102 kifungu kidogo cha 8, ndugu Membe na ndugu Abdallah Diwani wameridhiwa na wamepokewa rasmi kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa utaratibu wa chama chetu sasa wanarudi kwenye maeneo yao, kwenye matawi yao, kule ndiko ambako watapatiwa kadi za kuwa wanachama hai wa Chama cha Mapinduzi. Lakini utaratibu wa kikatiba umeshatimizwa na kuanzia leo tayari maombi yao ya wanachama wao wamesharidhiwa kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Lakini mwisho, lakini sio kwa umuhimu, tunawakaribisha muone namna ambavyo tumejiandaa vyema kwa ajili ya mkutano mkuu wa kesho. Hapa ndipo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo asubuhi alitembelea na kujionea namna ambavyo maandalizi yanaendelea, na mpaka hivi ninavyowaambia, kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti alijionea asubuhi, 99% ya maandalizi yameshakamilika. Karibuni sana, na ninyi wanahabari tunawaalika sana kesho mje mshirikiane nasi kuhabarisha umma. Mungu awabariki sana.